Kwa hiyo kama jinsi ambavyo tumeangalia katika Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18 kwamba Mungu anatubariki, anatupa nguvu za kupata utajiri si kwa bahati mbaya, bali kwa kusudi maalum, ili alifanye imara agano lake ambalo alimpa baba yetu Ibrahimu. Maana yake ni kwamba anatubariki ili sisi tuendelee kumtumikia yeye, tuendelee kujenga ufalme wake na si vinginevyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama jinsi ambavyo shetani anawabariki watu wake pia, anawapa mali, anawapa utajiri, anawapa vyeo, umaarufu, mamlaka, nguvu, shawishi, ili waendelee kumpigia kampeni kwenye hii dunia, ili waendelee kumfanyia kazi, wasikwame, waendelee kujenga ufalme wake wa giza. Ndio maana wanapeana connection. Bwana, kuna mtaalamu mmoja Zambia atakupika. Bwana, Tanganyika sehemu fulani hivi kwenye kisiwa fulani. Bwana, Nigeria sehemu fulani kuna bwana iko hivi na hivi, South Africa eneo fulani. Bwana, iko hivi na hivi, Malawi, mara sijui wapi, mara sijui Gambush, mara sijui wapi. Wanapeana connection, wanaambizana, wanamsaidia shetani kujenga ufalme wake. Maana shetani amewabariki, amewafanikisha, amewapa ushuhuda unaoonekana ili mtu akiona, ah bwana, mbona umefanikiwa? Vipi siri ya mafanikio yako ni nini? Wanasema bwana, iko 1 2 3, utaweza? Ah bwana nitaweza. Mimi ninachohitaji tu nipate mafanikio. Ah okay, utaweza? Ndio nitaweza. Utaweza? Ndio nitaweza. Okay, sawa, haina shida. Takusaidia. Takulink. Kwa wanasaidiana, wanapeana connection, wanaunganishana. Ndio maana hata kuna baadhi ya secret societies za darkness, za giza, association za giza za siri zile, hauwezi kuingia tu from nowhere. Ni lazima awepo mtu ambaye yupo kule ambaye atakuconnect wewe uweze kuingia huku. Vivyo hivyo hata katika ufalme wa Mungu, huwezi kuingia katika ufalme wa Mungu pasipo mtu ambaye yupo kwenye ufalme wa Mungu kukuconnect wewe kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Ndio maana hata Kornelio, malaika alipomtokea Kornelio alimpa tu maelekezo kwamba utakutana na mtumishi wa Mungu ndiye atakaye kuongoza maombi ya toba. Malaika hakumuongoza Kornelio. Utaona kwamba kila mahali, hata Yesu alipomtokea Paulo hakumuongoza yeye sala ya toba, aliagiza mtumishi wake aende akamuongoze Paulo. Kwa hiyo ni ufalme unafanya kwa kupitia maajenti wake au mawakala wake. Vivyo hivyo shetani manake anawafinance watu wake, anawapa nguvu ili waweze kutangaza ufalme wake. Kumbe na wewe ambaye umemwamini Yesu, Mungu anakubariki ili utangaze ufalme wake, ili ujenge ufalme wake. Lengo la Mungu kukubariki si wewe uanze kulala kwenye hoteli za gharama kubwa sana, si wewe uanze kuzunguka dunia yote, si wewe uanze kulala na wanawake unaowataka kutoka mataifa mbalimbali, watu wanawake wa rangi tofauti tofauti, kwamba ujaribu Mchina, ujaribu Mjapani, sijui mjaribu Muisraeli, sijui ujaribu sijui wa wapi, sijui ujaribu Mexico wapi. No, no, no. Mungu amekubariki kwa kusudi moja, alifanye imara agano lake. Maanake baraka ambazo amekupatia ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu na si vinginevyo. Mtu wa Mungu, kumbuka kwamba Mungu anapokubariki anakubariki kwa sababu hiyo na si vinginevyo. Ukisahau kwa nini Mungu amekubariki, ni rahisi kumwacha Mungu. Ndio maana wengi wakishafanikiwa wanamwacha Mungu. Ndio maana wengi wakishafanikiwa wanasahau kwa habari ya Mungu. Wanaona Mungu si kitu tena, wanaona Mungu si lolote lile. Wanasahau kama Mungu ndiye aliyewafanikisha. Wanaanza kuabudu mafanikio, wanaanza kuiabudu dunia, wanamwacha Mungu. Hicho kitu ni hatari sana. Ndio maana Mungu anasisitiza katika Kumbukumbu la Torati 8:18, umkumbuke Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake. Mtu wa Mungu, ubarikiwe na uwe na wakati mwema.